Mkuu wa wilaya ya Magharibi B Bi Hamida Musa ametoa wiki moja kuhamishwa kwa michanga yote iliyomwagwa chini katika kituo cha magari ya michanga na mawe huko Taveta, na kuwataka wajasiriamali wanaojishughulisha na biashara hizo kufuata maagizo waliopewa na serikali tangu hapo awali. Ametoa maagizo hayo katika mkutano aliofanya ukumbi wa kituo cha walimu Kiembe Samaki, akiwa na wajasiriamali wanaofanya biashara ya uuzaji wa mchanga pamoja na mawe, baada ya kupokea malalamiko mengi ya uharibifu wa miundombinu ya maji na umeme iliyopo katika eneo hilo.
Tukasema toka siku ya kwanza tusije tukakuta mchanga chini ya hapa. Jana nimepita mara tatu na ninajua mliniona. Nilikuwa ninasoma tu mpaka mwisho kule. Chungu za mchanga zimejaa kila pahala. Mkurugenzi nishati alikuja pale na timu yake, wakasema hii si sawa. Ushaeka huo mchanga wako, unapoutoa utatoa na uliopo chini. Lakini hili si eneo la hivyo. Tumesema hii ni biashara ya magari ya mchanga. Kuanzia leo marufuku kushusha mchanga chini Taveta. Kwa hiyo ule uliopo mimi naiachia wiki hii. Kile ambacho tulielekezana tusikifanye Mwanakwerekwe, sasa hivi tunakifanya Taveta. Anayekwenda kinyume na maelekezo tutamchukulia hatua.
Pia amewasisitiza kutambua kuwa serikali ipo katika harakati ya kuwatengea eneo rasmi kwa ajili ya biashara zao, hivyo wawe wavumilivu na wastaarabu katika eneo walilopo sasa, kwani sio eneo lao rasmi.
Taveta tulipatizama DC hapa, mama ntilie lazima wawepo, ndo tunakula tukiwa kazini. Kweli tukakubali mama ntilie pale wafanywe maarifa wawepo. DC binadamu sie tunakula na kunywa, tunahitaji haja, vyoo viwepo. Kweli tukasema kuna haja ya vyoo, lakini si zaidi ya hapo, kwa sababu eneo lile ni la muda, hamtadumu pale.
Mkutano huu ulihudhuriwa na mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi B Bi Khadija Said, ambapo aliwasisitiza wajasiriamali waliohudhuria katika mkutano huo kujisajili kama wajasiriamali ili kupata vibali vya kufanya biashara hiyo, na alitoa ufafanuzi wa jinsi ya kujisajili na mahali panapotolewa huduma hiyo.
Kwa hiyo wito wangu ni kwamba mwende mkajiandikishe, kwa sababu itakapotokezea hizi fursa, ukiwa na kile kitambulisho utakuwa tayari unatambulikana na utaweza kupata zile fursa ambazo zimewekwa kwa utaratibu uliowekwa na serikali. Kwa mfano, labda sasa hivi tunaweza tukasema nyinyi wengi wao pengine mko pale, lakini mnatumiliwa na matajiri kuchukua ule bidhaa ya mchanga mkaweza kuwa wasambazaji. Lakini huwezi kujua leo na kesho, na we Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia ukapata uwezo ili uweze kufanya ile biashara. Kwa hiyo fursa hii imetolewa kwa wajasiriamali wote. Unakwenda pale unalipia shilingi 30,000 uweze kuwemo kwenye mtandao wa serikali. Jamani, kama serikali ilivyotutengea maeneo yetu pale ili tuweze kufanya biashara zetu za halali, kwa hiyo tukajisajili ili uweze kutambulika na tusilidharau.
Mtazamaji wa Alfatah TV, mara baada ya kikao na mkuu wa wilaya ya Magharibi B Bi Hamida, tumeona tutembelee eneo hili la Taveta ambapo wajasiriamali wanaojishughulisha na uuzaji wa mchanga pamoja na mawe ndipo walitengewa eneo hili kwa muda mfupi kwa ajili tu ya biashara yao kuendelea. Tuwasikilize nao wana lipi la kusema mara baada ya kauli ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwamba kupewa wiki moja wawe wametoa michanga yote ambayo wameimwaga katika eneo hili.
Tutatimiza wajibu tulioambiwa, tutaondosha mchango uliokuwepo, alafu tutatulia, tutasikiza serikali tuambia nini. Sisi tutafuatilia kwa hili kwa sababu sisi hatuwezi kukaa hapa bila kupata mchanga wa kuweka chini tukafanya kazi. Kwa sababu pana watu wengi sana, kazi ya watu 300 na ina maana pa kesho kuanzia Jumatano hakuna mchanga chini. Ukaja hao wote waone hao. Watakuwa kwenye magari warudi mitaani, kila mmoja atafanya kazi yake nyingine, kama kwenda kuiba, kwenda kunyang'anya, kwenda kukamata kuku, itabidi iwe hivyo. Hili sio zuri, lakini sasa wao ndio umetuleta na ile kitu wanakijua kama hichi kipo. Kwa hivyo sisi tutakuwepo hapa na tutafanya kadri ya uwezo wetu kwamba tusiharibu. Kwa sababu tunajua sema miundombinu ipo, pana maji, pana umeme. Lakini kazi inaenda vizuri tu. Hatujaharibu kitu mpaka sasa hivi. Wala hapana mashimo yalochimbwa hapa kama tunaharibu kitu. Kwa vile nao wametuleta hapa na hilo wanalijua. Kwa hiyo sisi tupo. Lakini sisi vile vile mambo yetu tushapelekea wale. Kuna eneo tunalitaka, tushambia miaka mingi na mpaka leo hajatujibu bado.
Hilo tukikaa halina tatizo lolote, halina miundombinu aina yote. Aina liko ile hapa kijitopele mashine ya maji. Leo liko ndia hivi mpaka uwanja mpira Magirisi. Leo liko open lote, pana vijikonde konde tu ni matembere matembere watu na nini basi. Leo tumeliomba tunalitaka. Leo tukiambiwa twende tunakwenda. Na gharama zetu wenyewe tutatumia katika kusafisha na kurekebisha masuala ya pale.
Sisi tunalipa skuli kwa kutumia pauro. Tukipata shilingi 2000, shilingi 3000, watoto wanakwenda zao skuli. Tunapata shilingi 2000, shilingi 3000, wake zetu wanapata stara majumbani. Tukipata shilingi 2000, shilingi 3000, na kodi tunalipa kwa kupitia njia hii. Leo hii anatusitisha, na ukiangalia huu ni mwanzo wa mwaka. Tunakwenda wapi? Hafla kama hivi, kwa sababu hakuna serikali kwamba kuzungumza baada ya mwezi miwili. Una uwezo wa kujipanga, lakini kwa muda wa wiki moja tunajipanga kitu gani sisi? Mimi nguvu yangu ndo nilifanya mimi kwamba nipate chajio, nilipe kodi na kila kitu. Sasa leo nguvu yangu wewe mheshimiwa unaikata. Nakwenda wapi? Labda mimi sijasoma kwa kuzungumza, labda mimi nitakwenda wapi nikapeleke cheti changu, nitaajiriwa? Mimi elimu yangu ni nguvu zangu. Wito kwa serikali waliangalie hili swala kwa njia ya huruma. Tupo wengi hapa sisi. Leo unatusitisha nia yao sisi turudi mitaani tukakabe. Sisi tuko tushatulia alhamdulillah. Ukitoka zako nyumbani unakwenda sehemu ambayo unaijua, mimi kwa siku nitapata ahalau shilingi 2000. Hasira za moyoni zinakutoka, machungu ya kumdhulumu mwenzio na kutoka, kwa sababu una sehemu ambayo unakwenda ukapata angalau shilingi 100. Leo hii tunarudi maskani, hatuna kazi. Maskani ndo maskani, mawazo mengi, tutarudi sisi katika uteja. Kwa sababu uteja, ili ufanikiwe kutoka katika uteja upate sehemu ambayo unaweza wewe kupata japo shilingi 2000. Leo mimi hii nilikuwa nakula methadone. Sasa hivi nakuja hapa nahangaika napiga pauro. Kesho na kesho kutwa unarejesha maskani kwenye wingi ule ule wa watu ambao niliwakimbia. Tunafanya nini? Si nitarudi. Lakini ninapotoka nyumbani nikaja zangu hapa, mimi nikifika hapa hakuna mawazo yaliokuwa mabovu. Hapa mawazo yaliokuwepo hapa, upakie mchanga na nikakuzulumu pesa yako, akulipe pesa yako, maisha yanakwenda. Lakini leo narudi maskani mie.
Mimi nitaathirika kwa sababu ukituangalia hapa vijana tuliokuwepo hatumiliki magari. Shanifahamu, lakini ndo tunafanyia kazi katika hivyo vikeri ambavyo vinakuja hapa. Tunapakia, tukishapakia kikeri kupakia kimoja shilingi 3000. Ushano, lakini tukipakia watu wanne na vitu tunagawana, igawe 3000 kuigawa kwa watu wanne unaipata shilingi ngapi? Lakini sasa tunapakia vinne vitano, unapokuja kufunga hesabu kwa jioni unapata shilingi 7000, 8000. Kwa hiyo tunaridhika na kile ambacho tunakipata, hakitukizi lakini kinatusaidia kwa muda ambao tunafanya kazi. Lakini tukiangalia kwa sasa ambapo mheshimiwa hataki pirika endelee kuwepo hapa, na najaribu kutafsiri sijui itakuja kuwaje baada hiyo wiki moja ambayo tupo tayari kufuata hiyo sheria, lakini kinachotuathiri kwamba wao wanafanya hii pirika lakini hatujajua kwa muda gani ambapo watakamilisha prosesi zao. Sasa hao wateja wanaokuja wa vikeri na Tony Ice wakija tuwaambie vipi kwa huu muda? Kwa sababu jana ningeona busara angetuambia bana hata tarehe 10 itakuwa kwa hili shaka sahihi. Kwa hiyo sasa hivi tutakupeni utaratibu huu na huu hapa wa kufanya pirika zenu wa hizi gari ambazo hazitakiwi.
Ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa mji unakuwa safi na wajasiriamali wanapata sehemu maalumu ya kufanyia shughuli zao kwa utaratibu maalum na kwa kufuata sheria. Pamoja na serikali kutimiza majukumu yake, pia ni wajibu wa kila mwananchi kutunza miundombinu inayowazunguka na kutunza miji yao. Langu jina ni Nuru Mangi, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.